Of course nimeona kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusu namna ambavyo Young Africans wanavyoendesha ili jambo lao la shule ya soka kwa watoto wadogo. Of course ni jambo zuri, linaenda vizuri na nadhani linahitaji kupewa pongezi kwa namna moja ama nyingine. Although kuna baadhi ya vitu ambavyo hatujaviona indeed kwamba okay, yani mwisho wa siku Young Africans hii project wanahitaji waiendeshe kwenye misingi ya namna gani. Ni kwamba wazazi wanapeleka watoto kwenye baadhi ya siku na siku nyingine watoto wanakuwa nyuma nyumbani na vitu kama hivyo, kwa sababu nimeona baadhi ya video ambazo wamezipost kwenye ukurasa wao wa Instagram ya Young Africans, wameonekana machali wakiwa wanafundishwa namna ya kudribble mpira, namna ya kufanyaje, lakini wako na wazazi. So ikanambia pengine walimu, I mean, wazazi wanaenda na watoto wao and then watoto wana train and then wanarejea nyumbani and then kwa mwezi unatoa kiasi cha fedha. Sio mkakati mbaya, lakini nadhani mtoto mdogo ili aweze kubadilika na kuwa jinsi ambavyo wanavyohitaji kwenye academy, anahitaji kuwa na program ya day by day activity kila siku. Kila siku awe na program. Na nadhani Young Africans ili waweze kufika kwenye lile lengo ambao wamejiwekea, wanastahili kutengeneza sehemu ambayo vijana watakuwa wanaenda, pengine wanalala kabisa na vitu kama hivyo. Yaani iwe ni sehemu ambayo ni academy ambayo wanapata masomo ya mpira na masomo ya kiada na ziada, ili kumtengeneza mtu ambaye ni full package. Haimaanishi wanachokifanya ni kitu kibaya, hapana, ni kitu kizuri kabisa, lakini ni hivyo vitu vidogo vidogo ambavyo vinahitaji kuwa decorated ili kuisaidia Young Africans kufikia kwenye lile lengo ambalo walikuwa wamejiwekea, lengo la kutengeneza shule ya mpira miguu ambayo itaendelea kutolea wachezaji wengi, kwa sababu kuna gharama ambayo wazazi wanalipa na wanahitaji kwa namna moja ama nyingine kuachieve hiko kitu ambacho wanakifanya. Asante na bye bye.